Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kutumia fursa hii kuwakumbusha wapiga kura wa Jimbo la Buyungu na kata zote zitakazoshiriki uchaguzi huu kuzingatia mambo muhimu yafuatayo. Mosi, upigaji kura utafanyika katika vituo vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla ya saa 10 jioni na hawajapiga kura, wataruhusiwa kupiga kura. Mtu yoyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa wapiga kura baada ya saa 10 kamili jioni. Pili, watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale tu ambao wamo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye jimbo au kata husika na wana kadi ya mpiga kura. Hata hivyo, tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 61 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na kifungu cha 62 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa imeruhusu wapiga kura ambao ama kwa bahati mbaya wamepoteza kadi zao za kupigia kura au zimeharibika au zimechakaa watumie mojawapo ya vitambulisho vifuatavyo. Wanaweza kutumia pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha uraia kinachotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA. Tatu, mpiga kura aliyepoteza kadi yake ya kupigia kura au kadi hiyo kuharibika au kuchakaa ataweza kuruhusiwa kutumia vitambulisho hivyo mbadala iwapo tu atakuwa aliandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015, jina lake liwe katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura, na majina yake yaliyopo katika daftari la mpiga kura yafanane kwa herufi, maneno na tarakimu na majina yaliyopo katika kitambulisho mbadala. Nne, katika zoezi la upigaji kura na kwa kadiri itakavyowezekana, kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa, watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wanawake wajawazito au wenye watoto wachanga na wazee. Mpiga kura mwenye ulemavu wa kutoona ataruhusiwa kwenda kituoni na mtu atakayemchagua mwenyewe kwa ajili ya kumsaidia kupiga kura yake.